Kwa mtu yoyote kufikia mafanikio yake aliyojiwekea ni lazima ajue jinsi ya kuchukua hatua kuyafikia mafanikio yake. Okay? So kwenye episode ya leo nina somo zuri sana na nina jambo muhimu ambalo nataka kuliaddress kwa kila mtu ambaye ananisikiliza muda huu, na hilo ni kukuhimiza ni kwa nini unatakiwa kuchukua hatua. Hatua ya nini? Hatua ya kufanya. Okay? So mafanikio sio kuplan. Mafanikio sio kuongea. Mafanikio sio kuandika chini ndoto zako clearly na kuzinyoosha kwamba nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Hayo hayatoshi kuitwa mafanikio, na wala ukimeditate, ukiandika, ukiplan, ukiwa ni mtu wa kuplan all the time, una plan, una plan, haitakufikisha kwenye mafanikio. Yaani wewe uplan tu ufike kwenye mafanikio, no. Kitu kitakachokuja kukufikisha kwenye mafanikio na ni kitu ambacho ni lazima kila mtu anayetaka kufanikiwa akifanye, basi ni kitu kimoja tu, ni kufanya, kuchukua hatua. Okay? Umesema mimi nitaanza kufanya biashara. Anza kufanya biashara. Mimi nitaanza kufanya mazoezi, anza mazoezi. Full stop. Hakuna haja ya kuandika sijui nitakimbia kilomita 3 nini nini nini. Hizo zinakusaidia kuset ile clear goal ambayo unajiwekea. But ili hiyo goal iwe succeed ni lazima uichukulie hatua. Okay? So plan, watu tuna plan nyingi, watu tuna ndoto kubwa, tumeziandika, tumezifanyia nini, but zile ndoto zikibaki kwenye madaftari, zikibaki kichwani, plan zetu nini zetu, ni hakuna tunachokifanya. So ninachokishauri sasa hivi na ninachoenda kukufundisha sasa hivi ni namna gani ya wewe kwenda kuchukua hatua. Hebu chukua hatua kuelekea kwenye ndoto zako. Chochote ulichosema anza. Kumbuka kwamba hakuna mbuyu ulianza tu kama mbuyu. Unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha. Step ndogo ndogo ndo zitakazo kupeleka kwenye mafanikio. Okay? So anza kidogo kidogo, chukua hatua. So video ya leo inaenda kuwa ni ya wito wa wewe kwenda kuchukua hatua. Na kitu kikubwa kitakachoweza kwenda kukusaidia kwenda kuchukua hatua ya kwenda kufanya mambo yote unayoenda kuyafanya ni nidhamu binafsi. Okay? Au unaweza ukasema self discipline. Self discipline au nidhamu binafsi ndio kitu kitakachoenda kukusaidia wewe kwenda kuchukua hatua. So kwa mtu yote ambaye ana lack self discipline, basi atachelewa sana kwenda kufikia malengo yake. Kwa sababu kama huna self discipline means huwezi ukafanya chochote. Huwezi ukafanya kitu ambacho umejiahidi, umeahidi kwa mtu mwingine. So self discipline ni engine ya kufikia kwenye mafanikio. Ndo kile kitu kinachokupa ile chachu ya mafanikio, okay? Self discipline ni nini? Self discipline is about taking the responsibilities, okay? Is about saying no to things ambavyo zinakudistract, okay? Self discipline is about kufanya kile unachosema unaenda kukifanya, okay? So ukiwa ni mtu wa self discipline, nidhamu yako binafsi imenyooka, hauwezi ukakubali distractions zitoke huku na huku. Umesema bana, mimi sinywi pombe. Hauwezi ukapigwa tu simu moja, mwanangu kuna bia ya bure hapa, ukakimbia. Okay, ukakimbilia hiyo bia. Hauwezi ukawa ni mtu ambaye unakwepa majukumu. Linatokea jambo, badala ya kulitafutia solution, kuna shida imetokea, wewe unaanza kutafuta excuses kwamba huyu ni mtu fulani, tufanye huyu kama so. Hapana. Hiyo sio nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni kuchukua responsibilities, kuwajibika, ni kukataa distractions zinazo kuzuia huku na huku, huku na huku, zinazokurudisha nyuma. Okay? Najua mnanielewa vizuri sana ndugu zangu. So hebu tuanze kuichambua hii self discipline ambayo itaenda kukujengea ile motivation na itakayoenda kukufanya sasa wewe uchukue hatua. Maana yake huwezi ukachukua hatua kama huna nidhamu binafsi. Mtu yote ambaye unaona anachukua akisema kesho nitafanya kitu fulani, akakifanya hicho kitu, huyo mtu ana nidhamu binafsi. Okay? Huyo mtu anajiheshimu, huyo mtu ana self discipline. Okay? Na hicho ndo kitu cha muhimu. So kwa mtu yote ambaye anataka kufikia mafanikio yake and you are watching this, no, the first thing ni kuenda kufanya hicho unachokiongea, usiongeongee tu. Na ili uende kufanya hicho unachokiongea ni lazima uwe na nidhamu binafsi. Okay? So ngoja nikupitishe kwenye nidhamu binafsi kidogo. Kama nilivyokuambia, nidhamu binafsi ni nini? Ndo engine ya mafanikio yako. Yaani ni kama gari, bila engine haitembei. Nidhamu binafsi, create that, tengeneza ule uwanja wa kwako wa nidhamu binafsi. Okay? So ukiwa na self discipline kuna faida nyingi zitaanza kutokea sasa.
Ambazo faida hizo ni utagain the confidence. Ukishakuwa ni mtu wa kusimamia misimamo yako, ukisema mimi hichi sitafanya, hichi nitafanya, na ukaweza kusimamia hayo unayoyaongea, basi utaanza kugain ile confidence, utaanza kujisikia ile amani. Imagine umesema kuanzia leo sitaki pombe, and kuanzia leo haunywi tena pombe. Kesho kesho kutwa, the feeling inside of you inakupa matumaini, inakupa raha, inakupa amani, and una gain confidence. Okay, so hebu anza kutengeneza self discipline yako kwanza. Okay, ukishaanza kujitengenezea nidhamu yako binafsi, then you good to go. Utafanikiwa na utaenda ku attempt zile dreams zako kubwa ambazo umejiwekea. Trust me. Okay, haimaanishi kwamba ukiwa na nidhamu binafsi ama ukiwa na hii self discipline kwamba hauwezi kufeli. Kufeli kuko, sisi ni binadamu, unaweza ukaanguka muda wote, unaweza ukawa na nidhamu, unaweza ukawa unafanya vitu vyako vizuri, planned ulichokisema, but still ukafeli. Ulisema labda ni nini, biashara ikafeli. Sisi ni binadamu, ndio maana tunaenda kujifunza. Okay, so kufeli ni issue nyingine, but the way unavyo sasa ichukulia ile umefeli, unavyoenda kuichukulia ile situation na unavyoenda kuiovercome ile situation, hicho ni kitu kingine. Hapo sasa ndo utajua wewe una self discipline au huna self discipline. Okay, umesema labda utafanya biashara fulani fulani fulani, biashara imefeli, biashara kuna hasara imeingia. The way unavyoenda kureact kwenye biashara ndo unakimbia mzee, unanunua makufuli, unafunga frame za watu, unarudisha. No, hapo utakuwa tena unaharibu. So the way una handle situations za kufeli, za vitu kutokwenda sawa, hapo pia ndo ina determine the self discipline ambayo uko nayo na the level of success ambayo utaenda kuiattain. Okay, hii nidhamu binafsi ni kitu ambacho watu wengi hawajui hata jinsi ya mimi nitakuwaje na nidhamu binafsi, labda nawezaje nikajitengenezea hii nidhamu binafsi? Ni simple. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uweze kwenda kukifanya, hebu jitengenezee malengo yanaweza kufikika kwa urahisi na hayatakusumbua sana kichwa. Okay? Anza na malengo madogo madogo. Kama umesema labda nitaamka asubuhi nianze kutandika kitanda, amka asubuhi tandika kitanda. Nitaamka asubuhi labda saa 12, anza kuamka saa 12. Okay? Simple. Usijitengenezee hapa sasa hivi saa 10 macho, au mimi hapa saa 1 tu asubuhi niko wapi sijui na Anza taratibu. Anza na malengo madogo madogo ambayo unaweza kwenda kuyakamilisha. Bana, mimi nitaamka saa 12, nitatandika kitanda changu. Kimaliza kutandika kitanda changu, nitafagia chumba changu. Kimaliza kufagia chumba changu, nitaandaa breakfast au labda nitafanya mazoezi, nitapiga push up 50, nitaenda kwenye breakfast. Malengo fulani madogo madogo, okay? Hiyo ni namba 1 ya jinsi ya kuanza kwa 10 self discipline kwa mtu yoyote, okay? Ukishapanga hayo malengo yako na kuyavunjavunja kwa udogo udogo, lazima uyavunjavunje kwa udogo udogo, kama nitaanzia hapa na hapa na hapa na hapa. Jambo jingine ni jua kwa nini unafanya. Okay, know your why, okay? Kwamba mimi bwana ninataka nitengeneze utaratibu fulani kwenye maisha yangu, nataka nitengeneze discipline kwenye maisha yangu, discipline ya kufanya mambo yangu nayoyasema. Nikisema sitaki hichi na hichi na hichi na hichi, niweze kufanya. Je, ni kwa nini unataka kufanya hivyo? Ni kwa nini unataka kutengeneza hiyo tabia? Ni kwa nini unataka kujiheshimu kiasi hicho? Ukishajua ni kwa nini kwamba bana mimi nataka niwe mtu wa standard fulani, basi utafanya. So ukishakuwa ni mtu wa kuamua kutengeneza ile self discipline, ukishaanza kuset goals zako, jua ni kwa nini unatengeneza hizo goals na jua ni kwa nini unataka kuwa huyo mtu unayetaka kuwa. Okay? Hiyo itakusaidia sasa na itakupa ile nguvu zaidi ya kupush towards wewe kuwa mtu bora. Okay? Jambo jingine, jambo la tatu la wewe kufikia kuwa mtu mwenye nidhamu bora na itakayoenda kukupush wewe kufanya mambo yako ni kujiheshimu mwenyewe. Respect yourself, okay? Bwana, mimi nimesema silewi, usilewe. Yani respect yourself, eh? Jipende bana, mimi nimesema mimi siwezi kula haya mavitu kila siku mangano mangano. Yani jipende tu, afu jiheshimu. Jiongelee vizuri. Talk about yourself on positives, eh? Kwamba mimi ni mtu bora, mimi ni mzuri, eh? I can do what I say I can do. You know what I'm saying? Naweza nikafikia ndoto zangu ambazo nimeziplan. Jipende, jiheshimu. Okay? Kujiheshimu ni simple, haihitaji hata kujilipa au nini. Ni very simple tu kujiheshimu. Kwani wewe ukiamua kujiheshimu unapungukiwa nini? Ukiamua tu kujiheshimu, uongee vizuri, lugha inyooke, acha kona kona, matusi matusi nini. Jiheshimu tu. Okay? So ukishajiheshimu hiyo inakupeleka kwenye self discipline. Lazima uwe na nidhamu. Mtu anayejiheshimu hawezi akawa ni mtu wa kawaida.
Lazima anajua thamani yake, ndio maana anajiheshimu. Okay? So jambo jingine baada ya kujiheshimu ni mazingira yako ya kila siku yapoje? Eh? Jiweke karibu na mazingira yanayokusupport. Jiweke karibu na watu ambao wanakusupport. Jiweke karibu na watu ambao wanawaza kama wewe unavyowaza. Haiwezekani wewe, kwa mfano, sijui kwa nini natumia mfano sana kwenye hii video, mtanisamee, lakini yani kwa mfano wewe unataka kuacha pombe, unataka ujiheshimu kabisa, usiwe mlevi, unatukana tukana watu ovyo huko barabarani, eh? Then kampani yako ya watu wanabaki ni ile crew yako ya ulevi. Yaani wale washikaji zako ambao walikuwa wanakupigia simu moja, watu wenzetu tukawake, wenzetu tukanywe, ile ndo inabaki kuwa kampani yako. Hapana. Hebu tengeneza mazingira binafsi tu ya nje kwamba bana, sasa hivi kuna watu nawapunguza. Hii simu ikiingia isiipokei, hii ikiingia siipokei, huyu akiniita siende, okay? Unaanza kuset boundaries, na ukishaanza kuset zile boundaries, mazingira yenyewe yataachia. Utaanza kushangaa, unaanza kuattract watu unaowataka wewe. Sasa wale watu ambao watakwambia sasa, mzee wangu, anza kunywa maji lita 3 kwa siku. Make sure unakunywa ya maji. Make sure unakula vizuri mzee wangu, okay? Au ndo watu watakaoanza kuja kwenye maisha yako, utaanza kuona vipeji vingi vingi vya afya bora, eh? Vinaanza kuja kuja hata huko Instagram unajikuta tu vinaanza kuja kuja, unaanza kuvifuatilia page, utajikuta mazingira sasa yale ya negative yanaanza kupotea na unaanza kuattain yale mazingira unayoyataka. Okay? Jambo lingine ambalo litakujengea self confidence ni ule mzunguko wako kila siku, ile routine. Routine kwa Kiswahili sijui niekeje, but yeah, routine. You know what I'm saying? Ile routine yako kila siku, kuanzia ninavyoamka, ninavyoenda, siku yangu inavyoenda, ni jambo la kuzingatia sana. Anza kulifanyia kazi. Kuwa na specific routine. Anza kutengeneza routine yako hata before hujalala, eh. Kwamba mimi kesho asubuhi nitaamka labda saa 12, nitaenda gym, nikitoka gym nitakuja nitafanya usafi nyumbani kwangu, nitafua, nitafanya, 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 then baadaye nitatoka, nitaenda kuonana na mtu fulani na fulani na fulani. Unaona ile routine inaenda kukusaidia nini? Cha kwanza itakusaidia kupunguza ule kupoteza poteza muda. Unajua kuna mtu anaamka, imagine mtu anaamka, anaweza kaamka hata saa 12, but mpaka hata saa 6 mchana hajui aanzie wapi. Yaani mtu kaamka hajui aanze kudeki, hajui aanze kuosha vyombo, hajui aanzie wapi. Umeona? Hana ile routine, hana ile systematic ya siku, hana ile timetable yake ya siku kwamba natakiwa niguse hapa na hapa na hapa. So ukiweza kuavoid hicho kitu, ukiweza kuanza kuishi ndani ya routine, itaanza kusaidia wewe kutunza muda wako na kujali muda wako, okay? Utakuwa na muda mwingi ambao unaofanyia vitu bora, vitu vyenye thamani, okay? Utakaa chini, utawaza, utaplan, utafanya mambo yako yanyoke na kila kitu kitakuwa kinakamilika kwa wakati, okay? Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye ili kiendelee kukupa ile self discipline, kiendelee kukupa nidhamu binafsi, uendelee kujipenda na kujifurahia, basi ni kucelebrate success. Hata kama ni jambo dogo limetokea, una mafanikio madogo umeattain, basi jitahidi kuyafurahia, okay? Usiwe unapata mafanikio, labda umebadilisha simu, umenunua simu nyingine nzuri zaidi, labda umetoa speech nzuri, yaani unaanza kuishi kama hakuna kilichotokea. No, furahia bana, nilikuwa siwezi kuongea mbele za watu, leo nimeongea na nimetoa speech nzuri, okay? So jifurahie bana, jipongeze, kunywa hata maji lita 1 pale, furahia, make sure unafurahia mafanikio yako hata kama ni madogo kwa kiasi gani. Hiyo itakupa ile nguvu na utapata ile energy ya kuendelea kutafuta mafanikio mengine na mengine ili uendelee kujifurahia kila siku na kila siku. So the way utakavyokuwa unajifurahia kwenye mafanikio yako na utakavyokuwa unaendelea kuput the effort kufanikiwa kupata mafanikio mengine, ndio the way utakavyokuwa una push to your goals. Okay? Kama leo ulifanikiwa labda kufanya kitu fulani, kesho lazima ufanye tena kitu kingine ulichokisema ili upate tena mafanikio, uje ujishukuru, si ndio? So kama ulifanikisha kitu fulani ukajipongeza, means kama kuna mpango mwingine ulikuwa umeupanga, utataka kwenda kuufanya ili tena na wenyewe ukafanikiwe au kikatokea kitakachoenda kutokea huko ili uje ujipongeze. Okay? So hiyo inakupa tena ile courage ya kwenda kwenye mafanikio yako. Okay guys? So hayo ni mambo ya muhimu sana unatakiwa kuyafanya kama unataka kuwa na nidhamu binafsi. Mnanielewa eh? Okay. So jambo jingine la mwisho ambalo unatakiwa kulifanya hapa ili likupe ule ujasiri ni ujiulize kwa nini wewe ni mtu wa kuahirisha mambo. Je, ujiulize mimi ni muoga, naogopa labda haya mafanikio yatakayokuja kutokea, Naogopa kuanza. Nini kinachonizuia mimi kuanza? Nini kinachonifanya mimi kila siku napanga mipango yangu na siifanyi, siikamilishi, nabaki tu kuongea, nabaki tu kwenda but sifanyi. Ukishajua ni kwa nini haufanyi, ni nini kinakuzuia, ni hofu ya kuanza, ni hofu ya kufanikiwa, ni hofu ya kushindwa inayokuzuia nyuma. Sasa go after it, nenda kaifight hiyo hofu. Unajua ukishajitambua kwenye level ya kujua bana, kumbe mimi sifanyi kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani, kumbe naogopa kitu fulani ndio maana sifanyi kitu fulani. Yaani ukishajua tu hiyo point ni rahisi sana kuicorrect kuliko kuishi kila siku hufanyi unachokisema, kila siku hauendi kwenye ndoto zako, wewe unaishi tu bila kujiuliza hayo maswali. For real itakuchelewesha sana kufikia ndoto zako, kwa sababu utakuwa hujui ni wapi pa kugusa. But ukishakaa chini na kuamua sasa kuanza kufikiria ni kwa nini kitu fulani hakitokei, ni kwa nini nina plan kitu fulani but sikifanyi, basi hiyo ni point nzuri sana na ni kama umeshaanza kufanya hicho kitu, kwa sababu utakuja kugundua ni wapi panakurudisha nyuma na utaenda after hiyo. Kwa hiyo nataka nikutoe wasiwasi jamani, mtu yoyote as long as unaishi, as long as una pumzi, as long as una afya nzuri, you can do what you want. Usiwe muoga wa kufanya kitu unachokiona. Usiogope ndoto yako, usiogope plan zako, usiogope kufeli. Kufeli ndo kujifunza. Usiwe na mashaka sana, eh? Achia nafsi yako, okay? Relax, vuta pumzi, suka mpango wako ambao unaamini huo mpango ndio utakwenda kukutoa kimasomaso kwenye haya maisha, ndio utakaoenda kukupa maisha unayoyataka, ndio utakao kufanya uishi kama unavyotaka wewe. Then anza kufanya, anza kidogo kidogo. Na kusisitiza, hakuna mpango unaoanza ukiwa umekamilika. Hauwezi ukasema mimi nangojea nikamilishe kila kitu ndo nianze. Okay? Hii inakukumbusha tena na tena. Najua ni kitu ambacho nimeshakiongea mara nyingi sana kwenye video zangu ambazo zimepita. Tena leo nakwambia hakuna mpango unaokuja ukiwa umekamilika. Anza kidogo kidogo, anzia kama ni kitu kidogo unacho, anzia hapo hapo ulipo. Kama unajihisi wewe una uwezo wa kuwa mentor, wa kuwa mtu fulani ambao unaweza ukawashape watu mentality, anza kidogo kidogo, anza hata na jirani yako. Okay? Anza kidogo kidogo. Hakuna mbuyu ulioanza kama mbuyu. Mbuyu unaanza hata kama mchicha. Hakuna safari iliyoanzia mita 1000, zote zilianzia at zero. Okay? Hatua ya kwanza ndio inayozalisha hatua 1000 mbele. Ili ufikie hatua 1000, hauwezi ukafika hatua 1000 kama hujaanzia hatua moja. Hauwezi ukawa na YouTube account yenye labda followers milioni plus akati huna subscriber hata mmoja, akati hiyo account hujaifungua. Fungua account, anza. Kama una plan za kuwa na YouTube channel, kama una plan za una kipaji, go after it. So na kumotivate you go after your dreams. Please, msilale, msichoke. Hakuna kuchoka, hakuna kulala, jiamini, jikubali, go forward. Okay? So nashukuru sana kwa mtu yoyote ambaye upo hapa mpaka sasa hivi na unanitizama. Wewe ni mtu muhimu sana na mtu wa thamani sana, na wewe mwenyewe unajiheshimu, una nidhamu binafsi, ujue mpaka unaangalia. Hakuna mtu wa kawaida anaweza akakaa kaangalia hii video. Sasa hivi watu wa kawaida wote wako huko kwenye page za umbea, umeona, wanafuatilia nini kina trend trend huko, ndo vitu wanavyovijaza kwenye vichwa vyao. Sasa don't do that, don't be that person, okay? Wewe ni mtu bora, ndio maana uko hapa mpaka sasa hivi. So nakushukuru, so keep on subscribing and ili uwe karibu na mimi. Mimi siwezi nikajikuta naongelea udaku udaku wa mjini sijui ni nini. No, I'm not in that. Mimi najali akili yangu, najali afya yangu, na nataka na wewe ni kusharp kama uko nakotaka mimi kwenda. So tuanze kwa pamoja and share video hii kwa marafiki zako ambao wanajitambua pia. Usiwape watu wambea wambea mjini hao, hawatasaidia kitu chochote. Waendelee kujifunza na kuwa motivated. Okay?